Nachokijua mimi kwenye sakata hili, kwa kidogo nimejaribu kufuatilia kidogo baada ya kulisikia kwa mara ya kwanza. Ni jambo ambalo mimi kimsingi nimewahi kulisikia huko nyuma.
Ndio.
Nimewahi kulisikia na wahusika waliwahi kujaribu kunishirikisha wakati fulani, lakini niliona ni kitu ambacho kama hakiwezekani wala hakina mashiko by then wakati wanakichakata. Na najua kwamba kesi ilianza kufunguliwa kwenye mahakama ya wilaya ya Ilala, na sababu ya kufungua kwenye mahakama ya wilaya ya Ilala ni usajili wa Young Africa huko wilayani Ilala. Yanga ni moja kati ya klabu ambazo ziko katika wilaya ya Ilala, na kwenye kusajili kwake pia utaanzia kwenye msajili msaidizi ambaye anapatikana wilayani Ilala. Na kesi ilifunguliwa Kinyerezi kule kwenye mahakama ya wilaya, lakini baadaye ikahamishwa, nafikiri ikahamia katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, ndiko ambako baadaye hukumu ikaja kutoka tarehe 2 Agosti mwaka uliopita. Kwa hukumu sio ya leo, hukumu ni ya tangu mwezi wa 8 mwaka jana, sio kwa
Na tangu mwezi wa 8.
Sasa imekuwaje?
mwaka jana. Na nafikiri shida iliyokuwepo ilikuwa ni utekelezaji wa hukumu,
Imekuwaje tena?
Hizo habari si za kweli, hata mimi mwenyewe sizijui.
na najaribu kumwelewa. Of course yuko sawa sawa anapokataa kulizungumza hilo swala sasa hivi, kwa sababu kuna kesi ya kukazia hukumu ambayo walienda kuifungua baada ya hukumu ya mwanzo kutolewa na ikawa haina utekelezaji, na nadhani anahofia kuingilia sasa hukumu nyingine ambayo itakuja kutolewa kwa ajili ya kesi ya kukazia hukumu.
Ndio. Hakuna hukumu nyingine pia.
Yes, kwa sababu hukumu inapotolewa ukawasave watu, isipotekelezwa unakwenda tena kufungua kesi ya kukazia ile hukumu. Unakazia hukumu yako kwamba jamani, nimeshinda, nimepazua, lakini mbona si utekelezaji hakuna? Kwa hiyo hiyo ndio inakwenda kutolewa hukumu nyingine. Kwa hiyo hata jana wakati tunaongea akasema mimi siwezi kuongea sasa, Kazumari wewe subiri. Subiri, mimi baada ya tarehe 5 nitakuwa kwenye nafasi nzuri sasa ya kuongea. Na ndio maana anasema sasa hivi anawaheshimu viongozi wangu na nini na nini na nini. Publicly atasema namna hiyo, lakini ukizungumza naye pembeni atasema kitu cha tofauti, kwa sababu anajua kwamba akizungumza publicly hivyo kwamba iko hivi iko hivi iko hivi, ni kama anaingilia kesi nyingine ambayo ipo.
Kingine.
Kwa hiyo yeye ameamua kukaa kimya ili wakati ukifika yeye ndo awe mtoa content, jamani njoni sasa niseme sawa. Lakini kimsingi kesi ilikuwepo na walishinda. Na walishinda kwa sababu walioshtakiwa kwenye kesi ya msingi hawakuwa viongozi wa Young Africa.
Walishinda.
Walioshtakiwa ni bodi ya wadhamini, Board of Trustees, ambao wao ndio wamiliki wa taasisi kimsingi.
Ndio.
Kwa hiyo wao wakawa wanashtakiwa kwamba walikuwa wanahisi kama Young Africa imepokwa hivi, imeporwa na watu ambao wao wanaona kama hawajui. Lakini nani sasa anafaa kuulizwa? Wakaulizwa bodi ya wadhamini kwamba nyinyi tumekupeni timu yetu, what is going on with our club? Mbona hivi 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 hivi? Kwa hiyo kwenye ile kesi ya msingi walioshtakiwa walifika mahakamani.
Bodi.
Yes, walifika mahakamani, na ndio maana kesi iliendeshwa na hukumu ikatoka, na mashahidi pia waliitwa. Nasikia ni wakati nazungumza na Magoma aliniambia hivi, lakini nasikia, sina hakika kwamba Rita pia waliitwa mahakamani kuthibitisha kwamba kama kuna katiba ya Yanga kwao wao, na katiba walioitambua wao ni ya mwaka 2011. Katiba iliyoingiza madarakani viongozi waliopo sasa ni ya mwaka 2020.
20 ndio.
Sio? Mbona naelewa? Ndio hapo inavyoonekana inapokosekana uhalali wa viongozi walioko sasa.
Uhalali wa katiba unatambuliwaje?
Sidhani kama ni jukumu langu.
Lakini kama mchambuzi unaelewa vipi? Ili katiba ya club na umewahi
Baada ya inapelekwa kwa msajili wa vyama, kwa mfano kama kwenye wilaya inapelekwa, inaanzia kwenye wilaya uliopo, inapitishwa pale, inapelekwa kwa msajili BMT, inapita. Nadhani Rita pia wanakuwa served kwa sasa, kwa sababu Rita ilianzishwa hapo katikati, wanakuwa served na wao wanakuwa nayo.
BMT?
Ndio msajili aliko wa vyama vya michezo, ndio BMT.
Ndo BMT.
Yes, na BMT ukitaja BMT, msajili msaidizi wa wilaya anamsaidia nani? Anamsaidia msajili wa vyama vya michezo ambaye yuko BMT. Na ukitaja BMT unataja serikali kama ambavyo unataja Rita.
Rita na BMT wanafanyaje kazi, Jessica? Na tunajiuliza, mimi nilikuwa najiuliza hapa tu kwa sababu serikali ni Rita, BMT ni Rita, na kama
BMT ni serikali, sio ligi.
BMT ni serikali, na kama Yanga walipeleka katiba yao kule, kwa nini hakukuwepo na mawasiliano hapa ili serikali, vyombo vya serikali viwili Rita na BMT kusionekane, hakuna sehemu moja katiba ionekane?
Sina uwezo wa question kwa nini ya utendaji wa serikali, kwa sababu mimi nadhani wangeulizwa BMT kama wao wamepata, au tungemtafuta mtu wa Rita akaulizwa kama wao wanafanyaje kazi na BMT. Lakini mimi ni question vyombo vya kuwasiliana, sidhani kama niko kwenye level hiyo.
Jeff.
Mimi kwa jinsi ambavyo nimemsikiliza Magoma, si kama amekataa kuzungumza, amezungumza na amelizungumzia hili jambo. Labda kama nimeelewa tofauti, alichokisema ni kwamba hizo taarifa zipo, anazisikia, lakini yeye hajui zimetoka wapi, hazimuhusu, kwamba ni propaganda.
Zimetoka wapi?
Ndicho ambacho amekijibu. Yaani amelijibia.
Na ni rahisi kuelewa kwa nini anasema hivyo. Ni rahisi kwa sababu kuna mawili. Aidha muda sio sahihi, ama pia kuna aina fulani ya shinikizo ambalo analihofia. Kwa sababu ukimuona hapo unamuona anajiweka mbali. Lakini hii ni kesi ambayo chanzo chake ni watu wawili, yeye akiwa mmoja wapo. Kwa hiyo labda sio muda sahihi, ama labda kuna shinikizo. Maana hizi klabu zetu pia kuna wakati mambo fulani yakiwa hayaendi sawa, alafu mtu mmoja akaonekana labda anataka kuyarudisha katika mrengo sahihi, anaonekana adui.
Actually Magoma anajitahidi kukaa mbali na hicho kitu, lakini ukweli ni kwamba kwa hukumu ilivyo na umetajwa una majina mle, yani mahakama ya Kisutu inatoaje hukumu ambayo hakukuwa na kesi?
Ya, kesi ilikuwepo.
Kesi ipo.
Aliyehusika mule wametajwa kwa majina Juma Magoma na Geoffrey Mwaipopo. Sasa kuwa Magoma hajui tena inakuwaje? Hukumu inatokaje alafu yeye hajui?
Board of Trustees kwa maana ya bodi ya wadhamini, kwa nini inaonekana kama wanalaumiwa? Wao sio watendaji wa kazi za club, wao wanatunza mali za club, si ndio hivyo Jime? Sasa wanaonekana wao ndio wenye mali
Wao ndio wenye mali. Yaani ukitaka kuishtaki kwa mfano kama TFF hivi, maana wanaoshtakiwa ni wenye mali.
Wenye mali. Akina Magoma wana washtaki bodi ya udhamini ya klabu ya Yanga kwa katiba ipi?
2011 nafikiri. Nadhani. Kesi haikuwa ya katiba kwamba nyinyi timu yetu mmewapa watu ambao sisi hatuwajui.
Lakini walishiriki hao kina Magoma
Hapa mambo ni mengi.
Kwenye nini?
walikuwepo kwenye mabadiliko ya katiba mwaka 2021 wakapitisha pale Chang'ombe pale. Ina maana wanachama hawana
Sasa mimi siwezi kuthibitisha, si ndio? Kwamba walikuwepo au hawakuwepo, kwa sababu mimi sikuwa sehemu na wala sina reja ile ya kuona kwamba nani ni mwanachama halali alikuwepo siku hiyo au hakuwepo. Kwa kusema hapa walikuwepo au hawakuwepo, nitakuwa nasema uongo, kwa sababu mimi sikuwa sehemu na wala sijajibidiisha kutafuta nani alihudhuria na nani hakuhudhuria. Lakini Magoma nilipozungumza naye mkutano uliofanyika ananiambia Watemeke ambao ulizungumzia mabadiliko na nini na nini na nini na nini. Yeye alikuwa sehemu ya watu ambao walikuwepo.
Ndio.
Sawa. Lakini anasema kwenye ule mkutano yeye alinyosha kidole akataka kutoa hoja, akaambiwa kaa chini.
Aliambiwa na nani? Wanachama wenzie au?
Umeongoza shughuli. Kwa sababu Magoma anafahamika kwa kujenga hoja. Akaona ya taaribu hapa. Wewe kaa chini bwana. Umewahi kwenda kwenye mikutano ukaona inavyoendeshwa?
Ndio, nilikuwepo hata pale Chang'ombe.
Unaona inavyoendeshwa? Mkutano ambao ule ndio mkutano ambao Manji aliingia. Au sio huu?
Sio,
Mkutano ambao aliingia Kidau.
ndio, aliingia Kidau akamzomea.
Akazomewa. Sasa bwana Magoma alikuwepo na akataka kutoa hoja. Na jana alinielekeza vitu viwili ambavyo alikuwa anataka kuvizungumzia kwenye zile hoja zake.
Lakini
Unaelewa? Lakini hapa nimezisahau kidogo. Ndio maana najua kwamba hapa anakwepa. Hataki kuzungumza mpaka jambo jingine litokee.
Maamuzi ya mahakama yanapaswa kuheshimiwa na manake viongozi watakiwa waondoke madarakani.
Sasa mahakama ni muhimu ili bwana. Unajitegemea.
Bwana Jemedari, maiki yako kidogo inakuzuia uonekane vizuri.
Mimi nampata. Okay.
Inanizuia.
Sawa.
Wewe shida yako ni inaonekana kwenye YouTube.
Watu kwenye
Kuna watu huko wanasema hawakuoni, wanataka wakuone.
Wanataka wakuone, unavyoongea waone,
Sio mimi
Kwa Nini mimi jamani eh?
Maamuzi ya mahakama.
Sasa ndio
Watu
Yeah.
nazungumza.
wengine wote sawa, wewe yako ilikuwa imekuziba uso hivi kidogo.
Maamuzi ya mahakama ndio yaheshimiwe.
Yeah.
Kwa taratibu.
Ndio maana yake.
Waondoke madarakani viongozi.
Wewe unasema hivyo eh? Au hukumu inasema hivyo?
Hukumu.
Tayari imetolewa.
Hukumu ndio imetolewa kwamba wanatakiwa wang'atuke.
Yes, na pale tunajua wewe Juma, wakati tunatoka nilitaka kumtafuta mwanasheria wa Young Africa ili walau na yeye atupe ABCDs.
Ndio na
Bana, kinaendelea nini? Akasema yeye kwanza yuko mahakamani kwa sasa, hawezi kuongea kitu chochote kwa sababu viongozi wamemuelekeza kuna press. Sio saa 6 press ipo. Kwa press ndio itakwenda kuzungumza. Kwa hiyo watu nafikiri Yanga kwenye kumajibu hawawezi kujifilisi kwa kutujibu sisi, wataenda kuzungumzia kwenye press. Yeah.
Lakini wanachama wanayo nafasi ya kufanya mabadiliko ya katiba. Wanachama kwenye mabadiliko ya katiba.
Siku zote ndio wanafanya mabadiliko ya katiba wanachama.
Wanachama walifanya mabadiliko ya katiba hii ambayo sasa hivi mzee Magoma wanasema kama sio, na wanasema namba ikiwa kubwa manake ndio inapitisha. Kama Magoma alinyosha mkono mmoja na watu wako karibia 100 ngapi wakakubaliana.
Mimi wala sijasema katiba kama ina shida wala ina nini. Waliosema bana hawa sio ni mahakama, sio mimi Juma.
Yes, ndio shaka.